رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwati al-a'izza, uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma zilna nuwasilu qira'ata ahadithi rasulina sallallahu alayhi wa sallam min khilali musnad al-imam ar-Rabi' ibn Habib radiyallahu ta'ala anhu. Fi hadhihi al-halqa nashra'u fi babin jadidin وهو الباب السادس في الولاية والإمارة ومع الحديث الخامس والأربعين. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, bado tumo katika kusoma hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia Musnad wa al-Imam Ar-Rabi' bin Habib, Allah amridhie, tukiwa leo tunaanza na mlango mpya ambao ni mlango wa 7 unaozungumzia uongozi na utawala. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu hadha al-amru yani al-wilayata fi Quraish ma dama fihim rajulan wa ashara bi isbi'ihi walakinna al-wayla liman iftutina bil mulk. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hautaacha utawala kuwa kwa Makuraishi maadamu wapo miongoni mwao watu wawili. Akawaashiria kwa kidole chake, lakini ole wake yule ambaye atafitinishwa na utawala. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadithi an alwaqi'i ba'da hayatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari katika hadithi hii kuhusiana na hali itakayokuwepo baada ya kuondoka kwake. Haithu sayakunu amru alwilayati fi Quraish, na habari hiyo ni kwamba suala la utawala litakuwepo kwa Makuraishi. Walaysa almuradu biqawlihi sallallahu alayhi wasallam takhsisa Quraish bilkhilafa, na si makusudio ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hii kwamba analihusisha suala la ukhalifa kwa Makuraishi. Wa innama yuridu mujarrad alikhbari amma sayaqa'u ba'da hayati, bali anachotaka ni kwamba kutupa habari tu kwamba jambo litakalotokezea baada ya maisha yake. Liwujudi ahaditha ukhra bayanat ma'na hadha alhadith, na linalofanya kwamba tuseme Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kuihusisha au kuwahusisha Makuraishi kwa ukhalifa, bali alichokikusudia ni kwamba kutoa habari ya yale ambayo au ya ile hali ambayo itakuwepo baada ya kuondoka kwake, ni kuwepo kwa hadithi nyingine ambazo zinabainisha maana ya hadithi hii ambayo tunaisoma hapa. Ka kaulihi sallallahu alayhi wasallam, hadithi hizo ni nyingi, mfano wake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum abdun, na kuhusieni kumcha Allah na nakuhusieni na usikivu na kutii hata ikiwa atakuwa mtumwa ndiyo kiongozi juu yenu. Yadullu alhadithu aidan ala anna wujuda amri alwilayati fi Quraish muallaqun biwujudi rajulaini makhsusaini ashara ilayhima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walakin lam yusammihima rawi alhadith. Inajulisha hadithi hii vile vile kwamba uwepo wa suala la utawala kwa Makuraishi umeambatanishwa na uwepo wa watu wawili maalumu ambao kawaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mpokezi wa hadithi hii hakuwataja. Fa in qil inna ta'wila ar-rajulaini bi shakhsaini muayyanaini yunafihi al-mushahadu min al-hal, basi ikiwa patasemwa kwamba kuwaagua watu wawili hao kuwa ni watu maalumu inapingana na hali halisi iliyoshuhudiwa na iliyokuwepo, fa inna al-mulka qad baqiya fi Quraish ba'da as-sahabati zamanan tawilan, kwa sababu utawala umebaki kwa Makuraishi muda mrefu sana. Faljawabu anna almurada bil amri fi alhadithi al-amru al-ma'hudu fi zamanihi sallallahu alayhi wasallam. Jawabu ya suala hilo ni kwamba makusudio ya jambo na utawala uliotajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hii Ni lile jambo na ule utawala ambao umezoeleka katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya alwilayatu aladila walimaratu almustaqimatu almakhsusatu bismi alkhilafa, na utawala huo ni ule utawala wa kiadilifu na uongozi ulionyooka ambao umehusishwa kwa jina la ukhalifa. Wala shakka anna hadha alhala qad zala an Quraish fi hayati akthari sahabati fasarat alkhilafatu mulkan, na hapana shaka kwamba hali hii ya kuwepo uongozi uliokuwa mwadilifu na utawala uliokuwa umenyooka, hali hii imewaondokea Makuraishi katika maisha ya wengi wa masahaba kiasi ambacho ulibadilika kipindi cha mwisho, ukhalifa ukawa ni ufalme baada ya kuwa ni ukhalifa. Kwa hivyo hapana mgongano baina ya kuwa watu wawili hao aliowaashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu wawili maalumu ambao wanajulikana, na kwamba hakuna mgongano baina ya suala hilo na suala la kwamba eti utawala ulibaki kwa Makuraishi muda mrefu sana, kwa sababu utawala uliokusudiwa hapa ni ule utawala uliozoeleka katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, utawala wa kiadilifu na uongozi ulionyooka ambao ulikuwa unaitwa ni ukhalifa au alkhilafa. Thumma yatawaadu rasulu sallallahu alayhi wasallam man iftutina bilmulk, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuonya vikali sana yule ambaye amefitinishwa na utawala, wamala bihi anil haqi, na utawala huo ukamweka mbali na haki, wataraka sirata wa farqa aljamaa, na akaiwacha baada ya kusha kupata utawala huo akaacha ule mwenendo ambao ameenda nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na makhalifa wake walioongoka. Ikhwati al-a'izza, naltaqi insha Allahu ta'ala fi al-halqati al-qadima linwasila qira'ata ahadithi hadha al-bab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana kwa uwezo wa Allah mtukufu katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea kusoma hadithi za mlango huu. Wa ila dhalikum liqa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.